Bondia Mtanzania Karim Mandonga safari hii anarudi tena ulingoni Juni 24, 2023 Chinangali Dodoma. Safari hii anapigana Malawi katika pambano ambalo Mandonga wengi wanatarajia afanye kitu kikubwa kwa sababu amekuwa na maneno mengi kuliko uwezo, lakini hivi katikati amerudi katika uwezo wake, ana ngumi yake mwenyewe, anakuambia ni kitimbu yaya. Hiyo ngumi ugomvi ni mahali popote, na anahakikisha kwamba ushindi unabaki nyumbani siku ya Juni 24, 2023. Na kuelekea pambano hilo, leo amepima afya yake ili kuweza kujua kama yuko fit kupigana ulingoni au vipi. Kawaida kwa mabondia kufanyiwa check up kabla ya kupanda ulingoni.
Mimi ninaitwa Shubert Mwarabu, ni mratibu kutoka Mitra Boxing Promotion ambayo ni kampuni ya michezo yenye lengo la kuinua vipaji na hasa mchezo wa ndondi nchini Tanzania. Mitra Boxing Promotion imeandaa pambano mnamo tarehe 24 mwezi huu wa 6 pale Dodoma. Pambano ambalo tumelipa jina la Kivumbi Dodoma 2023 Ubishi Ubishi, ambapo bondia wetu, shujaa wetu Mtanzania Karim Mandonga atapambana na bondia wa Malawi Charles Misanjo, pambano ambalo litafanyika katika ukumbi wa Chinangali Park pale Dodoma. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya zoezi la upimaji wa afya za mabondia.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania. Leo tuko hapa kwa sababu ya kucheki afya kwa mabondia wetu ambao kama kawaida yetu tunacheki afya wiki mbili kabla ya fight. Hii msishangae tumechelewa kidogo kutokana na vitu vingi ambavyo vimeweza kutuzuia. Ila tarehe 24 mwezi wa 6 watacheki, watapambana Dodoma. Kwa hiyo katika vipimo hivi mtauliza tunapima vipimo gani? Wanasema katika rules za mikanda yetu ya dunia yote, wanasema kuna vipimo ambavyo ni lazima tupime kwa mabondia, ambapo kuna pima siku moja kabla, tunapima pressure, tunapima na uzito. Lakini leo tutapima vipimo vya HIV, magonjwa maambukizi, hepatitis ambayo ni homa ya ini, tutapima wingi wa sukari, tutapima wingi wa damu, na pia tutapima kwa wanawake kuangalia ujauzito, kwa sababu tunaweza kupata miscarriage tusipowacheki ujauzito. Kwa hiyo vipimo muhimu ni hivyo ambavyo tukikuta kuna matatizo kwa bondia itamhusu, tunajua tutachukua sheria ambazo zinahitajika kwa mabondia.
Bwana, mimi kwa jina sina haja kujitambulisha sana. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya taifa na nje ya taifa wanajua wananifahamu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, huwaga na kuwaga, sina mengi sana ya kuongea nje ya mchezo, huwa nakuwa na mengi sana ya kuongea ndani ya mchezo. Bwana, nawashukuru kwanza Watanzania wote wanaotupa sapoti mpaka leo tunakuja kuangalia afya zetu kwa sababu ya fight inayokuja tarehe 24 mwezi huu ndani ya Dodoma Chinangali hapo. Na tunawashukuru sana waandishi wa habari wote waliokuja wa media tofauti kuja kutugia sapoti katika michezo yetu ili tuende mbali zaidi, na walimwengu wengine wasioangalia vyombo vya habari basi habari ziwafikie kwa haraka, na Mungu awape nguvu waweze sasa kufuatilia vyombo vya habari na kujua kama Karim Mandonga mtu kazi tarehe 24 ana kazi gani ndani ya Dodoma. Bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Tarehe 24 mwezi huu Mungu akipenda, ndani ya ukumbi wa Chinangali ya Dodoma. Yaani hapo kutakuwa na kivumbi na jasho. Kama nilivyokuambia, hiki ni kivumbi basi kitakuwa na kivumbi na jasho. Mandonga mtu kazi, mimi nakuja na slogan mpya ambayo nitaitangaza Dodoma, na wakazi wa Dodoma, wa Morogoro, wa Dar es Salaam na mikoa tofauti wanaokaa Tanzania wajue kabisa kama huyu Malawi, huyu Mama Sanjo, mimi nimembadili, mimi mzee wa kuwabatiza. Huyu Mama Sanjo anakuja kukutana na mtu kazi, sio masiala. Yaani hataki anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, tarehe 24 baada ya fight yetu kesho tunapokucha tarehe 25 kutakuwa na marathon ya jeshi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kuangalia michezo itakuwa mingi ndani ya Dodoma. Sio hapo tu kwenye fight. Tunamaliza fight usiku, asubuhi kuna kucha tunakuja kutangaza shughuli nyingine ya marathon ya jeshi itakuwepo Dodoma, na watu watashindana kukimbia kilomita nyingi. Na Mandonga mtu kazi, baada ya kumaliza fight yangu na kuitangaza ngumi yangu ya kitimbu yaya, basi ujue kabisa kunapokucha lazima niwepo kwenye marathon, nije nionyeshe ubabe ubabe kwamba mwamba ametamba huku, mwamba anatamba huku. Mungu atupe nguvu, atuwekee pumzi zetu, tarehe ifike salama salimini. Hiyo tarehe 25 Mandonga mtu kazi nitakuwepo kwenye marathon Dodoma.
Yaani majeshi lazima wanielewe kama na mimi mtu kazi, sijavaa gwanda ila kazi itakuwepo tarehe 25. Na tarehe 24 kazi yangu ngumu na Malawi. Sina maelezo mapya. Anataka anapigwa, ataki anapigwa. Ndio maana nikaweka slogan, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Sasa ngumi mpya hiyo inaitwa Kitimbu Yaya, ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani hiyo ngumi yenye mwendelezo. Huwa tunapigana kwenye kupima, tunapigana ulingoni, refa akitangaza mshindi, tukichuka chini ngumi zinaendelea. Hamna kupoa hiyo. Hiyo ngumi ndio inaitwa Kitimbu Yaya, tarehe 24 mwezi huu Dodoma jamani hapo. Watanzania wote mje mnisapoti, na Watanzania wote muangalie vyombo vya habari hata kama mmeshindwa kufika. Mitra ndio wanatudhamini na tunawashukuru sana, na promoter wangu pia wa Mitra Boxing amesimama imara kwa mchezo huu wa boxing. Na mdhamini wangu anazidi kunilea nikiwa Dar es Salaam, Lobby One Farmers. Bwana, nakula vizuri, nalala vizuri na kiafya naangaliwa salama salimini. Yaani sina pambamba. Yaani hapa nimekuja kupima kwamba kuwakilishia wananchi kwamba kiafya niko timamu. Lakini kila siku ya Mungu ninapopata nafasi naingia Lobby One Farmers, natibiwa, naangaliwa afya, una matatizo gani, napata matibabu ili niende nikacheze fight zangu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu wote mliokuja vyombo vya habari, na nawashukuru wa Tanzania, nawashukuru Mitra, namshukuru Lobby One Farmers. Wote jamani, mtoe support, mje muangalie shughuli ya Kitimbu Yaya tarehe 24 mwezi huu. Asanteni sana. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, hainaga kupoa hiyo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, katika eji yangu mimi inazidi kushuka kila siku. Kwa hiyo hiyo kama ni kijana basi mimi ndo Serengeti Boys. Kipigo kinamhusu tu. Manake nimepungua sana mwanangu. Kutoka miaka 45 nikaja miaka 26. Nikatoka miaka 26 nikaja 18. Na hapa nakamilisha zoezi langu, nataka nitangaze rasmi. Kwa sababu baada ya kucheza na huyu jamaa nina pambano linalofuata nje ya nchi. Nikirudi tu na miaka 15. Kwa hiyo huyu kivyovyote anataka anapigwa, ataki anapigwa. Mandonga Mtukazi sio babu, ni Serengeti Boys. Mabondia wote nao kanao wanazidi kuzeeka, Mandonga anazidi kuwa mtoto.